Hii ni Wasafi Media, Wasafi FM 88.9. Mimi ni Rashid Ali na ripoti kutoka visiwani Zanzibar. Siku moja baada ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kuitisha kikao na viongozi wakuu wa vyama vya siasa nchini Tanzania. Leo hii Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi UVCCM ngazi ya taifa umetoa tamko rasmi kuhusiana na uamuzi wa Rais Samia kuruhusu mikutano ya hadhara kwa vyama vya siasa hapa Tanzania. Mwenyekiti wa UVCCM Taifa Comrade Mohamed Ali Kawaida anaeleza hapa katika ofisi za UVCCM Zanzibar.
Ndugu waandishi wa habari, ni wazi kuwa maamuzi haya yameonyesha mwelekeo chanya wa Dr. Samia Suluhu Hassan wa kuiongoza nchi yetu kufikia ndoto ya maendeleo endelevu, tukiwa nchi yenye kusikilizana kwa amani, utulivu na ustahimilivu wa hali ya juu, huku serikali ya CCM ikilinda haki za watu wake wote bila upendeleo kama rais alivyosema. Serikali inatakiwa kutenda haki kwa watu wote. Tunasimama kwenye msingi wa haki kwa watu wote kuendana na katiba, sheria na kanuni zetu, lakini sitaki kuacha mila na desturi zetu za Kitanzania. Hatuwezi kutenda haki kwa kuiga wenzetu, hata kama vinapingana na mila zetu. Hatuwezi kupokea haki za namna hiyo. Mwisho wa kunukuu. Ndugu waandishi wa habari, kama tunavyofahamu kuwa maridhiano ni mchakato unaohitaji muda wa kutosha katika kufikia malengo yake. Hivyo basi, hatua za mabadiliko ya sheria na kanuni zinazoongoza Tume ya Uchaguzi, sheria ya vyama vya siasa, ili kuweza kufanya siasa za kistaarabu na hata kupata jawabu sahihi la katiba kuendana na mazingira yetu litafikiwa tu bila shaka chini ya mwenyekiti wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Ndugu waandishi wa habari, aidha, Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi unawapongeza viongozi wote wa vyama nchini walioshiriki kwa hatua mbalimbali hadi kufikia hapa leo. Ni imani yetu chini ya mwenyekiti wetu na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, CCM itaendelea kuwa mlezi au ataendelea kuwa mlezi wa maridhiano haya, na tunawasihi wenzetu pia kutimiza wajibu wao ili wote kwa pamoja tuendelee kulinda amani na utulivu wa nchi yetu kwa maendeleo endelevu, na asitokee mtu ndani au nje ya nchi kutuvurugia amani na nchi yetu.